Pata potea. Pata potea.
Dakika moja imebaki. Dakika moja imebaki. Yule mwenzako yuko wapi yule?
Yupo jeshi.
Yupo?
Jeshi.
Sekunde 30 zimebaki. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Yupo jeshi.
Kwani unashangaa nini? Kwani hatuwezi kuwa wanajeshi?
Pata potea.
Bwana ni aje kama kawa kama dawa, ni siku nyingine tena ndani ya Wasafi TV Africa's Watching, kwa maana ya kwamba Afrika nzima inatizama. My name is Duje, hapa ni Pata Potea, 3 kamili za usiku mpaka pale ambapo tunamaliza, na utaratibu ni ule ule. Tunakutana hapa kila siku za Alhamis saa 3 kamili za usiku. Usipange kukosa, hata kukosesha walaumu sana. Na leo nimedondoka mpaka Bagamoyo Tasuba, lakini unajua mimi sijui Tasuba maana yake nini. Hebu mzee wa Tanzania tusaidia.
Asante. Ni taasisi ya sanaa na utamaduni Bagamoyo.
Sawa bwana, hii hapa ni taasisi ya sanaa na utamaduni Bagamoyo, si ndio maana yake? Kwa kifupi ni Tasuba. Bwana niko Tasuba hapa Bagamoyo. Umeshasikia kirefu chake. Kwa hiyo mara nyingine tena tusiulizane. Mimi nimefunga hiyo kesi au bana? Na speaking of Tasuba bana, kwanza naomba uzielewe kozi ambazo zinatolewa chuo cha Tasuba ni Music and Sound Production. Kwa Kiswahili unasema uzalishaji wa muziki na sauti. Namba 2 ni Performing and Visual Arts, sanaa na maonesho. Ni maonesho au maonyesho? Maonyesho, si ndio? Sanaa na maonyesho ya ufundi. Film and TV Production, uzalishaji wa vipindi vya televisheni na picha jongefu. Na Not by, kozi zote zinatolewa kwa ngazi ya astashahada na stashahada, yaani certificate na diploma. Usaili umeanza na tembelea tovuti ya chuo kwa maelezo zaidi, yani www.co.tz. Au vipi bana?
Pata potea.
Behind the camera ni Chuma TZ. Huyu hapa ni Baba Nahi Amigo Migo Art Romy 245. Kwenye sound anasimama mtu anaitwa Jako. Na Jako by the way ni zao la chuo cha Tasuba. Yule, samuona yule sound yule. Mmemwona yule sound engineer pale? Amesoma hapa, alafu sasa hivi yuko pale Wasafi anakimbiza ile mbaya, ni mshahara wake ni mnono. Sasa fanya masiala. Wewe unatoka kama vile yani una au vibana eh? Tunaondoka, producer ni Said Zel. Kila kitu kinakuwa fresh, kila kitu kinakuwa sawa. Pata Potea Wasafi TV. Bana tuko sawa sawa. Tuko vizuri. Sasa wacha niwaelekeze kuhusiana na hii game ambayo tunaicheza hapa leo. Umeona yale machungwa yale? Yale yako 12, sawa eh? Na haya huku yako idadi sawa na yale pale, yani 12. Tunachokifanya ni tunachukua kapo moja hapa au pea moja, inafungwa mguu wa kushoto na wa kulia. Sawa eh? Na hao tunafunga mguu wa kushoto na wa kulia. Wataanza kwenye hivi vidastibini vyetu. Wanakwenda mpaka pale. Unachukua chungwa, unakuja unaweka. Mara kwanza ukichukua wa kiume, mara pili akienda anachukua wa kike. Sawa sawa eh? Mkimaliza kuweka machungwa yote ndani ya dakika 2, raundi ya kwanza dada anaondoka na 5,000, anaondoka na 5,000, mnakaa pembeni. Raundi ya pili 5,000 5,000, mnakaa pembeni. Alafu raundi inayofuata zile timu mbili zinakutana wote kwa pamoja. Wanaoshinda kila mmoja anaondoka na smartwatch. Mmeziona zile smartwatch? Mmeziona eh? Alafu tunakuja tunapiga sasa hilo finali sasa. Finali mnachukua kile kitunda pale. Umeona ile simu ile? Simeona hii simu? Mbona unaangalia kwa woga sana brother? Usiangalie kwa woga. Umeona hii? Umeiona hii? Umeiona eh? Na by the way hizi simu zinatokea iPhone Store Mwenge, Lufungira, Dar es Salaam. Ndio watu ambao wanatoa simu za zawadi ndani ya Pata Potea ama saa au accessories za aina zote. So tembelea pale maeneo ya Mwenge Lufungira, unataka simu, unataka saa, unataka earpods, charge nini, kila kitu kinapatikana pale. Na by the way, sasa hizo katika offer ambapo unaweza kulipa 40% ya simu ambayo unahitaji, alafu 60% iliyobakia unalipia kidogo kidogo ndani ya miezi mitatu. Yaani mfano unataka kununua simu ya milioni 1, unatoa 400,000, alafu 600,000 unamalizia ndani ya miezi mitatu. Yaani unalipa taratibu taratibu yani. Wewe upewe nini tena mtu atasuba? Unataka nini kingine? So ingia Instagram, andika iPhone Store Mwenge kwa maelezo zaidi na kwa kujitazamia bidhaa za aina mbalimbali au vipi eh? Vipi mjomba, mbona kama vile una wasiwasi?
Amna, kama kawa.
Unaitwa nani?
Lusekelo Isaac.
Lusekelo Isaac, ni mchungaji wewe? Shehe hapa wanakuita nani?
Ima.
Emmanuel.
Yes.
Dada Loveness.
Loveness.
Kwa hiyo hapo kuna Ima na Loveness. Ni mambo hayo. Dada wewe unakuita nani?
Betha Sostenes Kaonja.
Ameamua kujitaja kwa majina yake matatu kwenye cheti cha kuzaliwa. Eh bana, kama tulivyokubaliana kwamba lazima tuwe tuna upande A, lazima tuwe tuna upande B. Timu zimeshajichagua. Hapa kuna dada na kaka, pale kuna dada na kaka. Au vipi bana? Sheria yetu tunahesabu 1, 2, 3, nikipuliza filimbi tunaanza. Ndani ya dakika 2 mwe mumaliza zoezi ambalo tumekubaliana. Mimi nakaa hapa kama shahidi kuangalia kile ambacho kinakwenda kufanyika. Au vipi? Mko tayari? Huku tuko tayari? 1, 2, 3. Mambo hayo. Si mchezo. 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 Akachange tia dundi. Akachange tia dundi. Namna gani pale? Mambo ya Tasuba Bagamoyo namna gani pale? Namna gani pale? Namna gani pale? Mambo ya Tasuba Bagamoyo. Hiyo ni Tasuba Bagamoyo. Mambo ya Tasuba Bagamoyo. Mambo ya Tasuba Bagamoyo si mchezo jioni ya leo, ladies and gentlemen, boys and girls, brothers and sisters. Oh, dakika moja imebakia. Dakika moja imebaki. Dakika moja imebaki. Dakika moja imebaki. Dakika moja imebaki. Dakika moja. Namna gani pale? Namna gani Tasuba? Namna gani? Namna gani Tasuba? Namna gani Tasuba? Namna gani Tasuba? Ah! Sekunde 30. Sekunde 30. Sekunde 30. Sekunde 30 zimebaki. Sekunde 30 zimebaki. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Sekunde 10. 1, 2, 3. Wanasogea hapa. Hongereni sana. Tazama ile kamera. Hongereni sana bwana.
Asante sana.
Poleni kwa kazi nzito sana.
Asante sana.
Ni mbinu gani ambayo mlikuwa mnatumia? Sababu nilikuwa naona kama kuna akili fulani inatumika hivi. Brother, naomba uniambie ni akili gani ambayo mlikuwa mnaitumia hapa?
1 2 1 2 1 2 1 2 2 1 2 1.
Wa? 1 2 1 2 ndio ikoje?
One.
Ah. Umesikia sasa anasema wanakwambia mbinu ambayo ulikuwa unaitumia inaitwa 1 2 1 2. Yaani 1 2. Kama una D mbili huwezi kuelewa hivi vitu wewe. Yaani kama una D mbili huwezi kuelewa. Bana, hongereni sana. Naomba wafungue hapa tuwagie kwanza 5,000 zao, wakae pembeni wasubirie finali ya kwenda kwenye saa. Makofi kwanza kwa watu. Bana, poleni kwanza kwa kazi nzito.
Asante.
Wale wanasema wametumia mbinu ya 1 2 1 2 mpaka kuhakikisha kwamba wameshinda. Nyinyi mliotumia mbinu gani ambayo imefanya hamjashinda?
Tumetanguliza miguu hii alafu hii tulikuwa tunanyanyua ili tu scroll.
Ah, kumbe itakiwa ianze kutangulia miguu hii hapa, si ndio? Basi next time tukija tena hapa nyinyi inabidi mjifunze mbinu kama ya wale ili muweze kushinda. Si ndio bro?
Poa.
Au nimekosea?
Ah, uhakika.
Basi hongereni sana. Hizo hapo. Poa. Karibuni hapa. Sogea, sogea, sogea. Sogea. Eh bana, kama ambavyo tulikubaliana mwanzoni na mkataba tuliusaini kwamba raundi ya kwanza ukishinda unakula kwanza 5,000 kifuta jasho kwanza. Unaenda kunywa maji alafu unapumzika pembeni. Kamata 5 ili hapa. Ah, dada unapiga na magoti jamani. Si mchezo. Eh bana, chifu hii hapa. Kaeni pale pembeni pale, tusubirie raundi zingine zinazofuata. Yo, hii hapa ni Pata Potea Wasafi TV, raundi ya kwanza, pea ya kwanza imeondoka na buku 5 5. Nawaza dizeli, nawaza. Sijui itakuwaje, mimi na wewe wote hatujui. Ngoja tuone raundi ya pili inakwenda kuwa kuwaje.
Pata potea.
Raundi ya kwanza tuliona kapo imeondoka na buku 5 5 hapa. Sasa ngoja tuone hii hapa raundi ya pili inakwenda kwenda kuwaje. Sema nimeangaza angaza hapa macho yangu wewe, kuna mtu nimemuona nikamfananisha. Sina uhakika kama ni yeye au sio yeye. Brother mwenye pama hapa. Usijikaushe. Hem njoo. Brother, hebu njoo kwanza.
Wewe njoo, unaogopa nini? Wewe si msanii? Anajibrand huyu jamaa huyu. Huyu jamaa mbona unajibrand sana, shida nini? Yaani hapo ndo umevaa ovyo. Na ukivaa ovyo itakuwaje?
Fresh lakini hamna fresh.
Fresh au vipi? Sasa wewe ndo KUNZE ndo nani?
Fresh KUNZE Jafe fresh kule.
Ndo wewe. Kwa hiyo kutoka Geita mpaka saizi uko Tasuba hapa. Umeamua kujiendeleza kisanaa, si ndio?
Sio kisaikolojia, kisanaa.
Nimesema saikolojia. Basi kwa mimi nimechanganyikiwa kisaikolojia.
Si hivyo.
Kwa hiyo uko level gani saizi hapa? Maana nimeona hapa kuna certificate alafu kuna diploma. Kwa hiyo uko diploma au ndo unaanza?
Nipo diploma.
Yaani unawachinja wasanii wasiosoma, si ndio?
Si unajua kujenga heshima.
Ah. Kujenga ili ujione unajinadi pale, bwana mimi ndo mchekeshaji niliyesoma.
Heshima. Kama umesoma unajinadi vipi? Elimu ndio inaongea, ujinadi.
Inakuwa ni ukweli. Yule mwenzako yuko wapi yule?
Yupo jeshi.
Yupo?
Jeshi.
Yupo jeshi?
Yupo jeshi.
Jeshi la nini?
Sijui form 6 au?
Ah, ile kwa mujibu. Sikumuelewa bwana. Ujue saa hizi kwa mujibu. Ukimaliza form 6 lazima uende kwanza jeshini afu baadaye ndo chuo au na mitikasi mingine kama inaendelea, si ndio? Ndio alichomaanisha, yani kwamba sio ameenda jeshi kwa ajili ya nikitaka nishangae.
Kwani unashangaa nini? Kwani hatuwezi kuwa wanajeshi?
Mwanajeshi gani? Wewe tangu sasa mwanajeshi uko hivyo. Mwanajeshi gani?
Inakuwa ilizi ya jeshi.
Anakuwa?
Ilizi ya jeshi.
Ah, ilizi ya jeshi anasema. Naweza kabisa. Sasa bana, wewe si unachekesha? Na umati wote unajua kama unachekesha. Na sisi patapotea tumekuja hapa, mimi nataka leo tucheke. Nakupa hii mic tuchekeshe hapa, tucheke. Ah, wewe shika utuchekeshe. Ah, shika uchekeshe.
Maliza kwanza. Sasa nachekesha nini?
Chekesha watu wacheke.
Hivi kwanza kuna mtu anajua ni sijavaa nguo ya ndani?
Eh bana poe, wewe Jafe! Si ndo tunamaliza mwanangu. No, noma sana ndugu zake Tasuba hapa yuko diploma by the way, anamaliza kuchukua elimu zake ili awe katika wachekeshaji ambao wamesoma. Sio kina text dula tu wanatamba au vipi? Big up sana mwanangu. Tunaendelea hapa, ni round ya pili. Ngoja kwanza nizungumze na watu. Ngoja nianze hawa wenye mizuka. Bro vipi?
Shwari bro.
Kama kawaida.
Kama kaa.
Wanakuita nani?
Wananiita Kumba.
Dada anaitwa nani?
Adija.
Adija sasa yeye. Adija nani?
Ismail.
Hongera sana Adija.
Asante.
Afu kina Adija yani kama vile wanakuaga. Vipi?
Safi.
Unaitwa nani?
Nyepe nyepe.
Brother hapo mzee wa Arsenal.
Fundum.
Majina yenu pia yamekaa kisanaa sana. Kule kuna Kumba, una Fundumu.
Yeah, Fundum actor.
Fundumu wake.
Yeah.
Unaigiza, si ndio?
Yeah, ni comedian pia.
Okay, moja mpaka tusikie filimbi, sawa eh? Mbili, tatu. Ha? Aha. Aha. Namna gani pale? Huku kuna Fundumu, kule kuna Kumba. Ha? Huku kuna Fundumu, kule kuna Kumba. Fundumu dadadadeke. Si mchezo leo. Leo hapatoshi hapa. Leo hapatoshi. Leo hapa kama wanachoka hawa. Hawa kama wanachoka hawa. Hawa kama wanachoka. Hawa kama wanachoka. Ai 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 ai. Oi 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 oi. Dakika zinaendelea kuyoyoma. Dakika zinaendelea kuyoyoma. Nasogea. Nasogea, nasogea. Dakika moja imebaki. Dakika moja imebakia. Dakika moja imebakia, dakika moja imebakia. Dakika moja imebakia. Ah, wamechoka. Ah, watu ni wamechoka. Ah, watu ni wamechoka. Sekunde ngapi zimebaki? Sekunde ngapi zimebaki? Sekunde ngapi? Ah, sekunde 30 na kitu. Wanakwenda, wanakwenda, wanakwenda. Hatari, hatari wewe. Hatari, hatari wewe. Ah, watu wako tika tika. Wamechoka vibaya. Huu upande huu unaonekana upande huu una neema, si ndio? Huu upande una neema huu. Sasa wanakuja saa hizi watajua wenyewe kuchagua kule au huku. Shauri yao. Eh bana
Kumba.
Eh bana, hongera sana. Mfumo gani ambao ulikuwa unatumia hapa?
1 1 2. 1 1 2.
1 1 yani moja moja alafu napiga double.
2.
Eh bana, ndio mfumo ambao mlikubaliana Bi Hadija huo.
Yeah.
Ndio.
Ndio huo eh? Eh bana, hongera sana.
Asante.
Ehe. Ah, sasa mmenuna nini sasa? Mimi nimekosea nini mpaka mnaninunia?
Umekosea kupanga mistari huku mbali. Huku mbali.
Huku kuna acha visingizio bana. Si mnaanzia pale. Wale sio wanaanza pale. Basi. Si haina shida. Haina shida. Shetu cholee mstari kutoka hapa. Si ndio huko kisingizio? Weka hapa. Ila sio kama ndo mtaulia ndio imeisha hii. Chola. Chola. Eh bana, nasema hongereni na poleni sana kwa kazi nzito. Ila niona kama dakika moja ilivyoisha hivi, kuna upepo hivi ulikuwa umekata hivi. Uongo uongo.
Ah, kweli rafiki jana sikutumia hata mafuta ya mposa ni.
Ah. Jana anasema kutumia mafuta ya Mwamposa kwa hiyo kidogo kama imeleta
Kuna pepo moja liliingia nikashindwa hata kuelewa nini lakini.
pepo la kukata pumzi.
Nitaka nipitize kwa kameramani kule nikashindwa.
Sasa na wewe umenuna nini?
Mimi sijanuna.
Ah, ndio ulivyo. Ndio uso wake ulivyo. Ah, basi mahusiano yako na tabu sana. Sema hongereni sana. Hongereni sana hizo. Pamoja sana. Eh bana, wako wapi? Sogeni basi hapa tule. Dada Deki. Umeona hizo pesa hizo? Afu je, kwa nini tumeleta 5,000? Unajua 5,000 inataka kufanana kama na dola hivi kwa mbali. Inaingiliana na dola au vipi? Sema hongereni mjomba hili hapa, sister hili hapa. Hongereni sana. Next time tukija napata potea, msisahau kushiriki na sisi au vipi?
Pata potea.
Tuko chuo cha sanaa Bagamoyo TASUBA au vipi? Sasa hapa niko na mwenyeji wetu Mwalimu Peter Elias Zengo, si ndio? Ehe, tunataka atueleze machache mazuri kutoka chuo cha sanaa Bagamoyo, awakaribishe wanafunzi, awakaribishe watu mbalimbali kuja kutembelea chuo hiki. Mwalimu, karibu sana.
Asante sana. Kama mlivyosikia, naitwa Mwalimu Peter Elias Zengo, ni mwalimu mlezi wa wanachuo chuo cha sanaa Bagamoyo TASUBA. Hapa tunatoa kozi tatu, kozi ya film na kozi ya music production, lakini vile vile tunatoa kozi ya performing art, sanaa za maonyesho. Karibuni sana, hii ndio TASUBA, sanaa ndio iko hapa. Kila kitu kinachohusiana na sanaa sisi tunakitoa na tunakizalisha kwa weledi na kwa uhakika kabisa. Yeyote anayefikiria kujifunza mambo ya sanaa, hapa ni mahali sahihi. Karibuni sana.
Anaitwa Mwikwabe Ibrahim Safiri, makamu wa rais wa serikali ya wanachuo ambayo inajulikana kama WATASUBA, umoja wa wanachuo wa taasisi ya sanaa na utamaduni Bagamoyo. Kiukweli Wasafi Media patapotea, tumefurahi sana. Kwanza ni kitu ambacho kinatufanya tufurahi. Wanachuo kama unavyoona wote wanatabasamu na kila mmoja anashangilia na kufurahi. Kwa kweli hii game ni game ambayo kila mmoja wetu anafurahia. Mimi na Mheshimiwa Rais tulikuwa pale nje tunafanya mazoezi kwa maana ya kwamba tunataka kufungwa miguu, lakini sheria za mchezo kama mlivyoziona ndugu watazamaji ni kwamba wanatakiwa jinsi mbili tofauti, na sisi wote ni wanaume, kwa hivyo inaweza ikaleta tatizo kidogo.
Ah, italeta shida.
Sawa sawa.
Vipi leo tuseme tena vipi tena?
Na unajua kiongozi akishashiriki bwana, inawezekana wafuasi wakaona sasa hatuwezi kushindana na rais au makamu, tuachie washinde, protokoli zikakataa. Kwa hiyo tusiwazuie sana, sisi tutakaa pembeni kuwaona washindi wetu wakitoka na wanachuo wenzetu.
Basi mimi nikushukuru sana Mheshimiwa Makamu wa Rais. Wacha sisi tuendeleze hili hapa libeneke la pata potea. Tuone nani anaondoka na simu pale. Simuona ule mzigo pale? Hizi hapa Mheshimiwa Rais. Au nyi amnaga hizi za kupeana? Zipo eh? Basi Kinyamwezi.
Pata potea.
Eh bana, sasa ile finali ndio imefika sasa. Mwanzoni tulisema kwamba raundi ya kwanza 5,000 wanakaa pembeni, raundi ya pili 5,000 wanakaa pembeni, alafu wale washindi wanakuja kwenye finali. Tumekuja sasa kwenye finali, lakini masharti ya finali ni kwamba kwanza dakika zimetoka mbili, sasa hizi tuna dakika moja tu. Au vipi eh? Dakika ndani dakika moja umalize machungwa yote kuweka pale. Kama wote wakiwa hawajamaliza kuweka machungwa ndani dakika moja, wanakwenda kwa shangazi zao kuwasalimia kijijini nyumbani, tunaleta watu wengine, tunaanza upya. Au vipi eh? Hii hapo ndo pata potea Wasafi TV. Eh bana, mko tayari? Mko tayari? Hii simu mmeiona hiyo? Mmeiona hiyo simu? Hiyo simu lazima aondoke nayo mtu. Na hii simu, wacha niwaambie hii simu ilipotokea. Hii simu imetoka kwa jamaa wanaitwa iPhone Store Mwenge. Hawa jamaa wako maeneo ya Lufungira pale Mwenge. Kaandika Instagram iPhone Store Mwenge, wanakuja. Kuna namba zao za simu, unaweza ukachat nao WhatsApp.
Kila kitu kikawa safi kabisa. Na uzuri ni kwamba iPhone Store Mwenge saizi wana ofa ambapo unaweza ukalipa 40% ya simu ambayo unahitaji kuinunua. Kwa hiyo kama simu ya shilingi milioni 1 unalipa 400,000, alafu inayobaki unalipa kidogo kidogo ndani ya wiki 12 au miezi 3. Ofa nono kabisa. So andika Instagram iPhone Store Mwenge utapata maelekezo yote, ufanyaje ili kila kitu kiweze kuwa sawa sawa. Vipi? Ehe, Chuma TZ tunaendelea. Hii hapa ni grand finale. Wanaoshinda finali hapa saizi wanachukua nini jamani? Wanachukua nini? Hizi nazo ndoka kwa huyo huyo iPhone Store Mwenge, sio mwingine. Tuko tayari hapa? Mabibi na mabwana, mko tayari? Ladies and gentlemen, are you ready? Achanganya huku kizungu huku Kiswahili. Mimi si nimesoma bwana. Rudi hapo kwenye kinani hapo. Na huku twende pale. Time, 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 time. Mpaka msikie filimbi, sawa? Dakika ni moja. Moja. Mbili. Tatu. Only 1 minute. Dakika ni moja. Ladies and gentlemen, boys and girls, brothers and sisters, usirushe, fika weke. Unatuharibia. Usirushe chungwa, fika weka. Usirushe chungwa, fika weka. Usirushe chungwa. Ewa, brothers and sisters, ladies and gentlemen, boys and girls, mabibi na mabwana, pata potea, Wasafi TV, sekunde ngapi zitakuwa zimebakia? Mama yangu, sekunde 30. Sekunde 30 zimebaki. Nifanyaje mimi? Boys and girls, brothers and sisters, ladies and gentlemen. Haha. Sekunde ngapi zitakuwa zimebaki? Sekunde ni ngapi zitakuwa zimebaki? Sekunde 10. Sekunde 10 zimebaki. Sekunde 10. Mama yangu. Namna gani pale? Namna gani pale? Namna gani pale? Namna gani? Ah! Ah! Huku machungwa matatu, huku machungwa mawili tu. Yaani kweli kama sio riziki yako, yaani kama Mungu hajataka hajataka. Mbona dada umekasirika? Shida nini?
Hujakasirika.
Hujakasirika? Ni mambo ya mchezo, si ndio? Mfumo wenu wa kwanza ambao mliutumia saa hizi umeshindwa ku apply.
La, bado sio poa.
Pumzi. Inaonekana kilichowafilisha ni pumzi zimekata au muda mwingi sana.
Mazoezi sina.
Tungemaliza.
Akumaliza zikani sababu si dakika zimeisha. Eh bana, jina lako nani vile lina utata?
Kumba.
Geuka hivi. Huyu jamaa jina lake lina utata. Nani jina lako vile?
Kumba, kumba, kumba.
Anaitwa Kumba. Ule mfumo wenu ambao mlitumia mara ya kwanza, sasa hizi umeshindwa nini ku apply?
Muda bro. Lakini ungeongeza kama sekunde 30 tulikuwa tunachukua.
Ah, sasa hiyo si finali.
Da.
Ndio maana kwenye mechi zingine kuna nyumbani na ugenini. Nyumba ila finali na wagai?
Moja.
Si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo finali lazima kidogo kuna vitu fulani vya kuminyaminya. Sawa sawa, ila hongereni. Hizi hapa hizi. Ila si mlikuwa buku 5 5 zile so ubaya, si ndio? Bana poa.
Of course mimi ni coach wa upande huu hapa. Yeah. Yeah. Aya, kwanza kabisa mimi naitwa Mzoma Chinola aka Big Man Honest Coach Talented. Wengi wananiita Baba Esther, wengine wananiita Mgunda JR. Kwa hiyo nilichokuwa nakifanya mimi ni kuwapa moyo, kuwa support na nina imani ya kwamba hawa walikuwa na uwezo wa kushinda. Lakini kama mlivyoona hii ni hadhi ya fainali kabisa kwa sababu wale wakati wapo huku niliwacoach mimi na hawa wakati wameanzia huku niliwacoach mimi. Kwa hiyo vyote vyumba vyangu hivi ndio maana umeona mambo yamekuwa draw.
Ah, kwa sababu ya ufundi wako.
Yeah, sure.
Kweli wewe ni Mgunda Junior. Saa hizi nimekubali.
Boli inatembea.
Ila kiujumla unaizungumzaje Pata Potea? Hivi ninavyotukusanya pamoja, tunavyokuwa pamoja, tuna fly. Una mtazamo wowote juu ya hilo?
Of course kwanza Pata Potea mimi nipende kuwapa hongera sana kwa sababu ni moja kati ya vitu ambavyo mnavifanya vinafanya hata watu wanakuwa wanachangamka kidogo, kwa sababu kwa mfano kama hapa chuoni kwetu Tasuba, watu wanakuwa na mambo mengi, afu ukizingatia mwezi wa saba watu wanaelekea kwenye mtihani, kwa hiyo ma stress yalikuwa kidogo yapo mengi mengi, kwa hiyo vitu kama hivi vinatakiwa viwe vingi ili watu waendelee kupata motivation, waendelee kuchangamka, waendelee kufanya mazoezi, maana haya pia ni mazoezi, umeona eh? Kuna muda unaona kabisa mtu pepo unakata hivi. Sasa kama hivi Pata Potea I say shout out sana.
Big up sana. Hizi hapo big. Mgunda, hebu piga ile K yako.
Yes, bana, mimi naitwa Mzoma Chinola aka Big Man On Scott London. Wengi wananiita Baba Esther, wengine wananiita Mgunda JR. That's it.
Umesikia vitu hivyo?
Pata potea. Pata potea.